Mambo gani ambayo yanachangia Harmonize kufika level hizi za kufanya collab na wasanii wakubwa kama hivi?
Nadhani tuwashukuru sana timu yake ya kwanza ya Wasafi. Lazima umshukuru sana Platinum, washukuru sana Fela Salam Tale, washukuru sana Watanzania.
Nakumbuka wakati Harmonize anaanza kuimba Kiingereza kupitia ile ngoma yake ya Single Again, wengi walikiponda kweli kweli Kiingereza cha Harmonize. Bwana jamaa anaimba broken huyo, anafeli kwenye matumizi ya grammar, mambo ya kuongeza s mwishoni. Unadhani kwa nini wengi walimkosoa Harmonize wakati mwanzoni kabisa anaanza kuimba Kiingereza, yani kutema yai kabisa kwenye ngoma zake?
Hauna akili. Hauna akili. Tuongelee kazi. Mama mtu mzima na familia, anaamka tu anamwongelea mtu. Una akili kweli?
Wapo hao watu.
Wamejaa. Kwa wewe amka, support kazi ya msanii. Ingia YouTube, angalia Zawadi ya Zuchu, angalia Nandy, angalia nyimbo ya Alikiba, angalia Harmonize, angalia Marioo, angalia Chino Wanaman, angalia Jaiva, angalia wasanii ambao wanakuja hawa, wasapoti. Beef inaua ajira. Yaani wewe una mwanao atakuwa apate ajira Wasafi. Ila kwa sababu tu ni timu fulani apewe ajira. Kwa beef zinaua ajira, beef zinaua mafanikio, beef zinaua kila kitu. Sio nzuri.
Hiyo ngoma haiwezi kufika popote hiyo.
Lakini ukiangalia mbali ndo utajua.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na Issa Azam, au sio? Huyu bwana anasema kwamba huwezi kusema niko da. Je, una kazi gani?
Una shughuli gani?
Una shughuli gani? Au sio?
We da ni nani? Sawa, msanii anakujua kama nani?
Sawa, niko da mimi.
Yake msanii ni nani?
Sawa sawa.
Oh, mi picha hii bana niko na fulani kama nani? Sitambie watu bana. Sitambie watu bana.
Niko na fulani.
Mimi niko hapa QFK Motors. Hawa ndio mabingwa wa kuuza magari Tanzania nzima.
Wanaitwaje hawa?
QFK Motors. Yaani hao wanakuuzia, wanakushauri, lakini gari yako kabla hujainunua kila kitu wanafanya wenyewe.
We.
Hasa umesikia wapi? QFK Motors. Tuko hapa Magomeni.
Sasa mzee una madili sasa hivi.
So sisi sha Allah. Mimi nani? Mambo ya Mungu kakayo. Mimi nani bana?
Au sio?
Na mimi nashukuru Mungu sana.
Issa kajipata sasa hivi.
Tumejipata mimi na wewe. Sababu hata hii interview yako itaenda, wanaangalia watu.
Sawa sawa. Bwana, jambo kubwa ambalo limenileta kwako ni kuzungumzia video ya Harmonize. Nadhani umeona video inaitwa I Made It. Ni video ambayo ilitoka jana. Harmonize amemshirikisha rapa kutoka Marekani anaitwa Bobby Shmurda, lakini pia mwanamuziki kutoka Kenya anaitwa Bien. Nadhani wengi mmeona ile video. Sasa nikaona nije kwako Issa. Issa, una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuachia video hii kubwa hii?
Mimi nafurahi vijana wakijituma, wakifanya kazi nzuri, na sisi kama Watanzania ambao tunaishi nje tunafurahi sana kuona watu ambao wako Tanzania wakifanya kazi zao bila kumguzi, bila kumwathiri mtu yoyote, bila kumtukana mtu yoyote. Lengo na madhumuni ni Watanzania tuende mbele, tuweze kusaidiana, kusapotiana. Kwa mimi nafurahi sana kuona vijana wote wakifanya kazi. Yeah.
Unafurahi kuona vijana wanapambana?
Naam, mimi nasikia sana furaha sana.
Vijana wengi wanashindwa kuthubutu. Shida iko wapi bro?
Wengi mtaji, ila wengine malezi, wengine uoga.
We.
Kwa hiyo hivi vinafanya sana watu washindwe kusubutu kwamba nikitia langu pale,
Sirudi.
Bora langu iwe benki, afu nikawa nakula kidogo kidogo.
Hela iko benki unachukua
Kidogo kidogo. So unaiona? Ukichukua 10,000, ona hela yangu bado ipo. Yeah.
Sawa. Harmonize ameanza mwaka kwa hii collab kubwa hii. Unadhani wasanii wengine labda wanaonaje?
Mimi nahitaji sana nione mashindano, kusubutu kufanya na watu kujituma sana. Na lengo na madhumuni nahitaji 2024 tupate wasanii wengi sana ambao wanafanya ngoma kali ambazo zinakwenda mbali. Tuache kuwa na makundi, majungu, roho mbaya, haisaidii. Kumchukia mtu ni unachukia maendeleo yako. Kumchukia mtu unafunga riziki zako. Kumchukia mtu unaondoa neema zako za baadaye na baraka zako. Kumchukia mtu unawaachia wanao au familia yako, unawaachia kisasi ambacho hakiwahusu.
Kumchukia mtu sio issue. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wote tupendane, tupendane, na sifa kubwa na neema kubwa ya binadamu ni kuwa mwema, na kinga ya mwili wako ni wema. Fanya wema, Mungu atakulinda sana. Yeah.
Tenda wema, Mungu atakulinda.
Naam. Sana. Yeah.
Nadhani wengi hawakutegemea ama hawakutarajia hapa alipofika Harmonize, lakini na amefika hivi kama tunavyoona hivi, hatua hii ni kubwa sana. Na nadhani mambo gani ambayo yanachangia Harmonize kufika level hizi za kufanya collab na wasanii wakubwa kama hivi?
Nadhani tuwashukuru sana timu yake ya kwanza ya Wasafi ilimpika na akapikika, lakini tuwashukuru sana timu yake sasa hivi ya Konde Gang waendelea kumpika. Kwa wote hawa ni timu ambayo inawekeza na kwa kufanya kijana anafanya kazi, lakini tuwashukuru sana Watanzania kusupport muziki mzuri na muziki ambao unaenda mbali.
Timu yake ya kwanza iliyomsupport ni upande wa pili.
Yaani tuwashukuru, hiyo ndio huwa mnafeli nyinyi Tanzania. Kwa sababu upande wa pili tayari ushatia upao, ushaka ubaguzi. Upande wa pili maana ushawabagua watu. Lakini lazima umshukuru sana Platinum, washukuru sana Fela Salam Tale, washukuru sana Watanzania walimsupport Harmonize akiwa Wasafi na wakamsupport Harmonize akiwa hapo alipo. Kwa sababu tunawashukuru sana Watanzania wote. Na sisi wenyewe tunasikia furaha sana kwa sababu kuona wasanii wetu wanaenda mbali. Sisi tunafurahi sana.
Furahi sana the way wanakimbiza game.
Yeah, unajua hamna kitu kibaya kama wote mkiwa mnaingia benki afu kwa mstari, mko mstari mmoja afu before mlikuwa hata 100 hamna. Au una enjoy sana. Kwa baba mwanangu jue wewe. Ipo anatia hela na unatia hela. Au una enjoy sana. Au mkiwa mnaingia sheli wote na magari. Unafurahi. Tofauti mkiwa mnaingia sheli na mtoto akishua. Au huwezi kusikia raha. Lazima atakusumbua tu. Utatema mafuta 5,000 ya ataweka laki. Atakuchanganya tu.
Changanya tu.
Atakuchanganya. Maana nimekuwa nikishauri watu, ukiona mtu ambaye sio level yako, ukiona mtu ambaye hamuendani kimaisha, kaa naye mita 100. Ukiona mtu ambaye dili zake na wewe hazifanani, kaa naye mita 100, hata kuchanganya tu. Ushikaji lazima uangalie unaoa wapi, mtu gani, mshikaji gani, level yako ni sawa, mtu naye uko naye sawa. Na lakini lazima tuangalie kwa muda inafikia, uangalie umri wako. Umri wako umefikia umri gani?
Eji.
Unafanya yapi? Eji yako inaruhusu kuwa mwendawazimu? Sababu hata uchawa shehe ni umri. Huwezi kuwa chawa afu tayari wewe ishaenda. Yaani wewe eji ishaenda lakini bado unaita wewe. Sasa hata mke wako nafikia hatua badala ajitande kwa aibu, ajitanda kwa kuogopa maneno ya watu.
Kwa hiyo uchawa ni eji.
Eji. Yaani uchawa kuna eji yake. Yaani kuna eji huwezi kuwa chawa tena.
Kupiga kelele tu, ni kelele.
Haiwezekani. Unaangalia umri nao, unaangalia umri wako, kweli uko kwa chawa. Angalia na kipi unachofanya, kwa sababu mitandao inaishi sana hii. Tuchukue fursa hizi kuambia Watanzania kwamba watusamehe sana ambao tumewakwaza before. Kwa mbwembwe zetu ziweze kuwa ni mbwembwe na kujibrand kama Vuruga sana mji sisi huko.
Vuruga mji. Issa kapita huku, huyu kapita huku.
Ilikuwa hatari.
Na kiwasha Sasa hivi umeacha uchawa.
basi sana. Tutashukuru sana. Uchawa ni sehemu ambayo ya maisha ya watu wengine. Na sisi tunafanya biashara. Ndio maana ni kazi sana kusema Issa ni chawa ni kazi sana kwa sababu ni mtu ambaye najua ninachokifanya.
Nakumbuka wakati Harmonize anaanza kuimba Kiingereza kupitia ile ngoma yake ya Single Again, wengi walikiponda kweli kweli Kiingereza cha Harmonize. Bwana jamaa anaimba broken huyo, anafeli kwenye matumizi ya grammar, mambo ya kuongeza s mwishoni. Unadhani kwa nini wengi walimkosoa Harmonize wakati mwanzoni kabisa anaanza kuimba Kiingereza, yani kutema yai kabisa kwenye ngoma zake?
Akiwa anaanza alikuwa anajifunza, na walomkosoa ni ambao wanaojua. Sisi ambao hatujui tuna anajua. Maana shughuli hapa.
Yaani sisi ambao hatujui ngeli
tuna anajua. Ambao wanaojua akaona. Sasa hilo swali ni watu ambao wanaojua. Mimi mpaka leo naona najua. Kwa sababu mimi sijui.
Kuna jamaa anajua ngeli fresh.
Anajua ngeli fresh sana. Yeah.
Nadhani wengi walishangaa kweli kweli. Alizungumza alikuwa ni nani huyu? Ni Master J.
Sasa si mwalimu kabisa yule. Yule mwalimu yule.
Bwana
yule mwalimu faza dadi.
Yule mwalimu kabisa kaka. Kwa yule akisema tunampa heshima zake. Ya, mtu mkubwa sana yule. Mtu mkubwa sana na nimefurahi sana. Mimi nataka tu nione kazi ziongee. Kazi zikiwa zinaongea ni rahisi sana kujaji kazi. Yaani nitaumia sana nikutana na Mtanzania au mtu mzima anaongelea bifu. Au na akili. Tuongelee kazi.
Umefanya nini?
Sisi lengo letu ni kutoka hapa kwenda hapa. Unaendaje hapa?
Kazi zinaonekana.
Kazi zinaonekana. Hao uliowafanya ni ya kweli. Kwa usitambe sehemu wakati vitu haviko hivyo. Ndio maana hakuna furaha kubwa kama mtu anapanda daladala. Sababu anapanda daladala yeye ana zake nauli tu.
Tena waza nauli.
Nauli tu na anaenjoy.
Napiti sheli.
Lakini wewe ambao una mwenye gari unaanza mafuta, unaanza service, maana siku zote unaambiwa alonunua gari ana mapozi. Ana mapozi kaka. Anaangalia mshale pale. Una mtume hapa anaingia sheli. Mtume leo tarehe ngapi leo? 4. Tarehe 5 naingia service. Yaani alonunua gari ana mawazo makubwa sana. Ila mtu ambaye ana nauli 400 hawazi. Yeye ana enjoy tu.
Ana stress kabisa.
Yeye kazi yake moja tu kuanika nguo hivi. Kuanika nguo kwa daladala. Utamwambia nini huyo mtu? Kwani hivyo kwa mambo ya hafanani. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo tuache mziki huo sio maneno.
Uongee. Kila mtu atoe kazi, wapambane kwenye kazi. Kama ni mashindano yao kwenye kazi. Ngoma yangu kali, yangu kali kwenye kazi.
Mashindano kwenye kazi.
Kwenye kazi. Sio mambo ya wanawake, sio kwenye kazi. Sio bifu la wanawake, sisi halituhusu. Sio mambo ya uchawa, hatuhusu, si uchawa, tutaki uchawa. Kwenye kazi. Sababu ukipiga kwenye kazi hapa kuna watu watakosa ajira hapa. Sababu watu wengine bila kumuongelea mtu aishi.
Mpaka mseme seme mtu ndio upate.
Kuna mtu anaamka, mama mtu mzima na familia, anaamka tu anamuongelea mtu. Una akili kweli?
Wapo hao watu.
Wamejaa. Kwa wewe amka, support kazi ya msanii. Ingia YouTube, angalia Zawadi ya Zuchu, angalia Nandy, angalia nyimbo ya Alikiba, angalia Harmonize, angalia Marioo, angalia Chino Wanaman, angalia Jaiva, waangalie wasanii ambao wanakuja hawa, wasapoti. Angalia nani Barnaba, wasapoti wasanii. Sawa. Mwangalie Chege, mwangalie Temba, waangalie wasanii, yani njoni na mawazo ambayo yani mimi nitakuelewa. Hata ukinipigia simu, Bana Issa, niko Tanzania, nataka msaada. Ni rahisi kukusaidia. Kwa sababu huna upande, una roho mbaya. Lakini unanipigia simu mtu mwenyewe ndo wale wale wa kuchochea bifu. Sasa niambie tu kiakili ya kuzaliwa tu. Kila kuzaliwa. Wewe leo hii Baba Levo akasema nikapigwa na Harmonize. Inawezekana kweli?
Levo ba.
Inawezekana.
Nimepigwa, nimeshambuliwa.
Mimi nani mrefu?
Wewe ni mrefu.
Mimi wewe mimi unanikabaje?
Siwezi nikaukaba. Siwezi kukushambulia.
Alafu sasa story ya kukaba wewe mpaka kwenye media ambayo ni kubwa ya nini? Alafu hakuna mtu mbaya ambaye huyo unayemuua ndo anayekulisha. Mshahara kila kitu. Mambo kaniboa sana huyu. Kazingua sana. Sababu watu wako busy na kazi. Tulikuwa tunakaa tunasikia ngoma ya Nandy, tunasikia ngoma ya Diamond, tunamsikia Chino ngoma yake ya mama, tunamsikia Jaiva, tunamsikia Marioo, tunamsikia Harmonize ngoma yake mpya. Ghafla unaingia wewe eti kwenye media, oh nimepigwa. Tufanyeje? Sisi polisi, si usalama, si upelelezi.
Harmonize anasema bwana, usiku wangu umekuwa mbaya sana.
Lazima ujue, mimi nachoumia, kwa nini uongee uongo? Sasa tutaki mtu muongo bana. Na ndio maana hapa nachukia sana mtu muongo. Usiwe muongo. Uongo mtu mbaya sana.
Umeonaje the way Harmonize alivyovaa kwenye hii video, lakini pia umeonaje location za hii video ya I Made It ya Harmonize, Bobby Shmurda and Bien?
Nzuri, nzuri. Amejitahidi, idea nzuri, safi. Ya, Mungu amsaidie ngoma yake iende. Sisi tunafurahi sana.
Nani kaua humu ndani?
Wameua wote, kila mtu kaua kwa upande wake.
Harmonize kaua pia yule wale jamaa.
Kwa upande wao.
Tutegemee kuona hii ngoma ama hii collab inaleta tuzo kwa Harmonize pale Konde Gang, maana hii ngoma ni international.
Lengo na mazumuni wasanii wote tuwasupport kwa pamoja na wapate matuzo. Yeah, ndio lengo letu.
Tuzo zina sawa, bifu zinasaidia nini kwenye muziki? Sasa hivi bifu zimekuwa nyingi sana.
Hazisaidii, zina roho mbaya. Unaweza ukawa una dili lako, kama mfano nataka nini wewe ununue gari hapa QFK Motors, lakini kwa sababu wewe ni timu fulani huwezi kununua gari hapa. Mimi si niko hapa.
Kwa bifu inaua biashara za watu. Bifu inaua ajira. Yaani wewe una mwanao atakuwa apate ajira Wasafi. Ila kwa sababu tu ni timu fulani apewe ajira. Kwa bifu zinaua ajira, bifu zinaua mafanikio, bifu zinaua kila kitu. Sio nzuri.
Hiyo ngoma haiwezi kufika popote hiyo.
Lakini ukiangalia mbali utajua. Ukiona akili hapo huwezi kujua. Kwa bifu zinaua maendeleo. Ukiona mtu anapenda bifu bifu hana maendeleo.
Hana maendeleo kabisa.